Tumo katika ziara maalum ya Kamisheni ya Utalii kuangalia maendeleo mbalimbali ambayo tunategemea kwamba maendeleo haya yanayoletwa na wazalendo na wageni yatatusaidia sana katika kuinua pato la nchi yetu. Lakini pia tunampongeza sana mwenzetu huyu Sheikh Said Bakhresa kwa kuona kwamba kwa kiwango kikubwa, asilimia kubwa, kutuletea hoteli moja ya mfano katika Zanzibar hii na hata karibu Tanzania, kutokea mazingira mbalimbali, maeneo mbalimbali ya kivutio, ili watalii waje kwa wingi kuona mandhari ya Zanzibar yenyewe na mandhari yenyewe hali halisi ilivyo, ili pato la nchi liongezeke. Tunategemea baada ya mambo yote haya kukamilika, vijana wetu wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla watapata ajira kwa wingi, ili kuhakikisha kwamba vijana wanaacha kuzurura. Ombi letu waingie tu katika masomo, mafunzo yao mbalimbali, vyuo wavitumie ili kuwa wafanyakazi wazuri na kuongeza tija katika ufanisi wa mapato katika nchi yetu. Sisi kamati yetu tunasema tu kwamba wito wa sera ya Zanzibar kukuza utalii, na utalii hauchagui mgeni na mwenyeji, lakini tunatoa wito tu kwamba mwenyeji apewe kipaumbele zaidi ili kupatiwa urahisi wa kufanya kazi zake, kwa sababu tunajua tu mwenyeji atakuwa na imani na nchi yake zaidi kuliko mgeni.
Kwanza nimefurahi sana kutokana na mradi huu. Mradi huu unaona kwamba kwa utatuwezesha sisi watu wa Zanzibar kuingiza mapato mazuri na vile vile kuwapatia ajira vijana wetu. Ikiwa kama mimi ni mjumbe wa kamati ya uwezeshaji vijana, wazee, wanawake na watoto, basi ningependa kutoa wito mradi huu ambapo utakapomalizika basi kuwasaidia vijana wetu kutokana na ajira, kwa sababu sasa hivi changamoto kubwa ambayo inakabiliwa na vijana kuhusiana na swala la ajira. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mradi huu utapomalizika basi watapewa kipaumbele vijana wetu ambao wataweza kupata ajira.
Kwanza nashukuru leo kwa na wageni kutoka Baraza la Wawakilishi kuja kutembelea ujenzi wetu, na kwa upande wetu sisi ujenzi unaendelea vizuri, 70% tushamaliza. Tunategemea mnamo Disemba tutamaliza ujenzi wetu. Kwa sasa kama mnavyoona, vyumba vinaendelea, foundation za water park zinaendelea, barabara zinaendelea na sehemu za kupumzikia watu vile vile. Na upande wa marina tushamaliza 100% kwa 100.